Taifa la Mungu, habarini za wakati huu. Leo ninataka kuongea na vijana. Leo ninataka kuongea na vijana kupitia swali ambalo linasema mimi ni kijana, nifanye nini ili niweze kufanikiwa? Mimi ni kijana, nifanye nini ili niweze kufanikiwa? Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha vijana wote, lakini kukaribisha hata watu wengine ambao wanaweza kuwa mabalozi baadaye kwa ajili ya kujibu swali hili kwa watu wengine watakaoendelea kuuliza. Mimi ni kijana, nifanye nini ili nifanikiwe? Basi kuendelea kudadavua hili, nitawashirikisha mambo 7 ambayo kijana anayetaka kufanikiwa anatakiwa kuyazingatia ili kuweza kufanikiwa. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo kijana anayetaka kufanikiwa anatakiwa kulizingatia ni kuweka malengo smart. Malengo smart. Sio lengo tu mradi lengo, ni malengo smart. Smart ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza, inasema specific, measurable, achievable, relevant, lakini pia ni time bound. Time bound. Sasa specific ni malengo gani? Specific ni malengo yale ambayo ni maalum. Malengo maalum. Kama unasema mimi nataka kufanikiwa, lakini kufanikiwa kwako nataka kulima ekari 10 za mahindi. Hilo ni lengo ambalo ni very specific. Nataka kulima ekari 10 za mahindi. Sio sema tunataka kulima ekari 10 za mahindi. Lakini lengo hili lazima liwe measurable, liwe linapimika. Kwamba mtu akitaka kusema kweli amefanikiwa huyu, anaangalia ekari ulizolima, anakuta ni ekari 10 za mahindi. Kwa hiyo kweli ni lengo ambalo linapimika. Lakini sio tu kupimika, linafikika. It's achievable. Linafikika kwa sababu unajiuliza kwa labda mtaji fulani, kwa zana za aina fulani ninaweza kulima ekari 10. Ningesema ekari 100 kwa kuanza tu, sasa wewe unafanya mchezo ekari 100, haiwezekani. Lakini ekari 10 je, zinafikika? Zinafikika. Lakini usiseme ekari 2, hizo zitakuwa zimeenda chini sana. Lakini pia takiwa lile lengo ambalo ni relevant. Relevant kwa maana kwamba ni lengo muhimu kwako. Na umuhimu wa malengo huu tunaangalia kwa kuzingatia vision zetu. Naamini kila kijana ana maono yake. Kila kijana ana maono yake. Kwa hiyo malengo ambayo unayaweka yawe malengo ambayo yanakanyaga mle kwenye maono yako. Ili unapofika mwisho wewe unataka kuwa nani, basi zile kazi mbalimbali zilizokuwa zinafanya zikudefine wewe na maono yako, zikuidentify wewe na maono yako. Hayo ndio malengo ambayo unatakiwa kuyaweka. Lakini mwisho kabisa lazima haya malengo yawe time bound. Yale malengo yawe na muda. Usiseme tu nataka kufanikiwa, nataka kulima eka 10. Unaweza kutaka kulima eka 10 kwa miaka 10. Lakini lazima useme katika mwaka huu 2024 nataka kulima eka 10. Hii manake ina muda. Kama muda wa kilimo ni mpaka Julai, basi manake Julai tutakupima wewe. Kama kipindi cha kilimo ni mpaka Disemba, basi Disemba tutakupima wewe kama umefanikiwa ama hujafanikiwa. Hayo ndio namna ya kuweka malengo ambayo ni smart. Kwa hiyo kijana unayeniangalia, usiweke tu malengo kwa kujiwekea. Weka malengo ambayo ni smart ili uweze kupima vizuri. Jambo la pili ambalo ni la kuzingatia kwa kijana unayetaka kufanikiwa ni kuweka mpango sasa wa kutekeleza hayo malengo ambayo umejiwekea. Kama umeweka malengo tena vizuri kabisa, ni malengo smart. Sasa haya malengo smart ili yatekelezeke, lazima utengeneze mkakati, utengeneze mbinu, utengeneze mpango wa kuweza kufanya wewe kutekeleza yale malengo. Usipoweka mpango, basi haya malengo hayana maana. Hata kwenye dini zetu tunafundisha kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo malengo bila mipango ni bora usingeweka tu hayo malengo yenyewe. Hilo ni jambo la pili la kuzingatia. Jambo la tatu la kuzingatia pamoja na kuweka malengo ni kufanya kazi kwa bidii, kujipanga kufanya kazi kwa bidii. Kama kijana umejaliwa afya, umejaliwa nguvu, lazima ufanye kazi kwa bidii uweze kufikia malengo yako. Bila kufanya kazi kwa bidii, basi utakuja kulilia ujana wako, lakini utakuja kulilia malengo yako. Fanya kazi kwa bidii ukiwa na nguvu sasa. Kuna mwanamuziki mmoja, sikumbuki ni nani, lakini nakumbuka kibwagizo chake. Anasema kwamba vunja mifupa meno kama bado iko, vunja mifupa meno kama bado iko, utakuja lia ukija poteza muda wako, utakuja lia ukija poteza muda wako. Mimi sijui kuimba, lakini ninapenda kweli hiyo eneo na ninaiattach hii sana na vijana.
Wazee wanasema ujana maji ya moto utaisha. Basi na sisi tunapokuwa vijana tuna nguvu, tufanye kazi kwa sababu ujana utakuja kuisha, alafu tutaujutia. Hiyo ni jambo la tatu la kuzingatia, kufanya kazi kwa bidii ili kutekeleza malengo yako. Lakini jambo la nne la kuzingatia, pamoja na kufanya kazi kwa bidii, uwe tayari kujifunza kutokana na makosa. Watu katika kutekeleza mambo tunaweza tukafanya makosa njiani. Unapofanya makosa usikate tamaa, usirudi nyuma kwamba mimi basi nishashindwa, mimi basi nishafeli. Watu wote waliofanikiwa wamefanya makosa mara kadhaa na wamerekebisha mara hizo mara kadhaa tu mpaka kufika mahali sasa kufanikiwa. Na ndio maana hata viongozi wa dini wanatufundisha kuhusu kutubu. Unapofanya kosa tubu, tubu na Mungu ataendelea kujipatanisha na wewe kutokana na kutubu kwako. Sembuse kwenye kufanya kazi, ndugu zangu. Tunapofanya kazi ukianguka, amka, jiulize ulianguka wapi, jikung'ute vizuri kabisa, alafu uendelee na safari yako ya mafanikio ambayo imepanga kuitekeleza. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano la kuzingatia kama kijana ni kujiundia mitandao ya kijamii ambayo ina mafanikio, ina faida. Mitandao ya kijamii yenye faida. Vijana wengi wana simu, wengi tu, tena smartphones. Sasa usikae tu unapangusa pangusa tu unapangusa pangusa, lakini hamna cha maana unachokifanya. Wewe kama kijana unataka kufanikiwa, hakikisha simu yako inakupa yale mambo ambayo yanakuletea mafanikio. Uliza habari ya masoko. Kama wewe unalima, uliza wapi wanauza mahindi, bei ya mahindi sasa ni shilingi ngapi, wapi inapatikana mbolea, wapi inapatikana pembejeo zingine. Tumia simu yako kuleta faida. Tumia mitandao ya kijamii kuleta faida. Uliza maswali kwa marafiki zako ndani ya mitandao ya kijamii. Uliza maswali na ujibiwe, ili ukijibiwa uendelee kutekeleza na mafanikio yako yaweze kuonekana. Unda mitandao bora ya kijamii ambayo itakusaidia kuleta maendeleo. Hiyo ni jambo la tano la kuzingatia. Lakini jambo la sita, pamoja na kuunda mitandao ya kijamii, ni vizuri kutunza utu wako. Wewe bado kijana, tunza utu wako kama kijana, utu wako pamoja na maadili yako ya kazi. Tunza utu na maadili ya kazi ili uweze kuendelea kuwa kijana bora, kijana mwema, kijana anayependa jamii, kijana asiyepoteza muda, kijana asiye na makundi ya ajabu ajabu, kijana ambaye siku zote anawaza namna ya kusonga mbele. Kwa namna hiyo, kuna sababu kwa nini usifanikiwe. Kuna sababu kabisa kwa nini usifanikiwe. Na jambo la sita, amini jambo la saba la kufanya wewe ufanikiwe ni kumshirikisha Mungu katika mipango yako yote, katika mambo yako yote. Ndugu zangu, Mungu ni namba moja. Vijana mnaonisikiliza, vijana mnaoniangalia, Mungu ni namba moja. Tunafundishwa nafikiri kwenye dini zote kwamba anza na moja. Ukianza na moja, huku hata ukiweka sifuri sifuri zingine zote itakuwa 10, 100, 10,000, 1,000, yaani maelfu yanaongezeka. Lakini ukianza na sifuri, vingine vyote vitapungua. Mshirikishe Mungu kwenye kila jambo na hakika Mungu atakwenda kusaidia kufanya wewe ufanikiwe. Vijana wenzangu mnaoniangalia leo hii na hata wale wengine ambao sio vijana, niseme tu kwamba haya mambo saba ambayo nimeyashirikisha leo hii, kama kijana utayazingatia vizuri, kwa hakika utakwenda kufanikiwa. Kwa hakika utakuwa kijana ambaye anafuatilia ndoto zake, na zile ndoto zako ulizoziweka zitafika pale unapotaka ufike. Asante sana kwa kunisikiliza. Basi kama umependa video hii, niombe ulike, na kama wewe ni mgeni katika channel hii basi usubscribe, lakini usiache kushare. Usiache kushare ili watu wengi zaidi tuweze kuungana kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Niwashukuru sana, asante sana and bye for now.